Marekani imeshusha bendera zake nusu mlingoti kumwenzi mwanamke ambaye kwa zaidi ya miongo 6 alifanya dunia kuimba nyimbo zake. Rais wa Marekani Donald Trump ameagiza bendera za Marekani kushushwa nusu mlingoti nchini kote na katika vituo vya Marekani vilivyo nje ya nchi, ikiwa ni heshima kwa nguli huyo wa mziki wa country Dolly Parton. Kwa mujibu wa agizo hilo lililotolewa Agosti 25, bendera hizo zitabaki nusu mlingoti katika ikulu ya White House, majengo ya serikali, vituo vya kijeshi, meli za serikali, balozi na vituo vya Marekani nje ya nchi hadi machweo ya Septemba mosi 2026. Rais huyo amesema hatua hiyo ni ishara ya heshima kwa mwanamke aliyekuwa na mchango mkubwa katika historia na utamaduni wa Marekani. Lakini nyuma heshima hiyo kubwa kuna habari iliyouma zaidi. Dolly Parton amefariki akiwa na umri wa miaka 80, huku wawakilishi wake wakithibitisha kwamba katika siku za mwisho alikuwa akipambana na saratani. Wamesema Parton alifariki baada ya mapambano mafupi ya saratani, ingawa hawajafichua aina ya saratani aliyokuwa akiugua wala ni lini iligundulika. Kifo chake kimekuja baada ya miaka mingi ambayo Dolly alikuwa akionekana kama mwanamke ambaye hawezi kuchoka. Hata siku chache kabla ya kifo chake, aliwahi kuzungumzia hali yake ya kiafya na kusema bado alikuwa katika hali ya kupona, huku akiendelea kuonyesha matumaini ya kurejea katika shughuli zake na kuendelea kufanya kazi. Lakini Dolly Parton hakuwa tu mwanamuziki aliyefariki akiwa na miaka 80. Ili kuelewa kwa nini kifo chake kimeifanya Marekani ishushe bendera, tunahitaji kurudi nyuma mbali sana, kabla majukwaa makubwa, tuzo na mamilioni ya mashabiki. Hadithi yake inaanza mwaka 1946 katika eneo la Locust Ridge, Tennessee. Dolly alizaliwa akiwa mtoto wa nne kati ya watoto 12 katika familia iliyokuwa ikiishi maisha ya umaskini mkubwa. Baba yake Robert Lee Parton alikuwa mkulima na mfanyakazi wa mashambani ambaye hakujua kusoma wala kuandika, huku mama yake Avie Lee akiwa na nafasi kubwa katika kuingiza muziki ndani ya maisha ya Dolly. Familia haikuwa na pesa nyingi, lakini ilikuwa na muziki. Dolly alikulia akimsikia mama yake akiimba na kupiga gitaa. Akaanza kuimba kanisani na baadaye akaanza kuandika nyimbo akiwa bado mtoto. Kipaji chake kilionekana mapema kiasi kwamba akiwa na umri wa miaka 10 alianza kutumbuiza kwenye vipindi vya redio na televisheni vya eneo la Knoxville. Akiwa na miaka 13 tu alipanda kwenye jukwaa la Grand Ole Opry, na alipomaliza shule ya sekondari mwaka 1964 hakusubiri maisha mfuate. Siku iliyofuata alihamia Nashville akiwa na ndoto moja ya kuwa mwanamuziki. Nashville ndipo safari yake ya umaarufu ilipoanza kuchukua sura. Mwaka 1967 alishirikiana na nyota wa country Porter Wagoner kwenye kipindi chake cha televisheni. Wawili hao wakawa maarufu na kurekodi nyimbo kadhaa pamoja. Lakini Dolly alijua kwamba siku moja alihitaji kusimama kwa miguu yake mwenyewe, na alipoanza safari yake ya kujitegemea alitoa baadhi ya nyimbo ambazo zingebadilisha kabisa historia yake. Mwaka 1971 alipata wimbo wake wa kwanza kushika nafasi ya kwanza kwenye chati ya country, nao ulijulikana kama Joshua. Kisha mwaka 1973 akaja na wimbo wa Jolene, wimbo uliosheheni hisia za hofu, wivu na mapenzi. Mwaka mmoja baadaye akaandika wimbo wa I Will Always Love You, wimbo uliozaliwa wakati akitengana kitaaluma na Porter Wagoner. Dolly alikuwa na kipaji kingine muhimu. Alijua thamani ya kazi yake. Tangu mwanzo wa safari yake, alihakikisha anamiliki haki za nyimbo zake. Uamuzi huo baadaye ulimsaidia kupata mamilioni ya dola, hasa baada ya Whitney Houston kurekodi wimbo wake wa I Will Always Love You mwaka 1992 kwa ajili ya filamu ya The Bodyguard na kufanya wimbo huo kuwa maarufu zaidi duniani. Lakini Dolly hakuridhika na kuwa nyota wa country pekee. Mwaka 1980 aliingia Hollywood kupitia filamu ya 9 to 5 akiwa pamoja na Jane Fonda na Lily Tomlin. Wimbo wa filamu hiyo ukawa hit kubwa na ukamletea tuzo mbili za Grammy pamoja na uteuzi wa tuzo za Oscar. Miaka 3 baadaye alishirikiana na Kenny Rogers kwenye Island in the Stream, wimbo ambao ulifika namba 1 kwenye nyimbo 10 bora za Billboard na kuwa moja ya duet maarufu zaidi katika historia.
Historia ya muziki. Na wakati wengine wakitumia umaarufu huo kujijengea maisha ya kifahari pekee, Dolly alirudi nyumbani. Mwaka 1986 alifungua Dollywood huko Tennessee, karibu na eneo alilokulia. Alisema alitaka kufanya kitu kikubwa katika eneo lake ambacho kingeleta ajira na fursa kwa watu wa huko. Lakini labda urithi wake mkubwa haukuwa kwenye muziki wala biashara. Kupitia Dollywood Foundation na mpango wake wa Imagination Library, Dolly alisaidia kuwafikishia watoto vitabu bila malipo, huku akisaidia Wamarekani weusi na akiamini kwamba kila mtoto anastahili nafasi ya kujifunza. Pia alitoa misaada kwa shule, hospitali na jamii zilizokumbwa na majanga. Na hata alipofikisha miaka ya 70 hakukubali muziki ubaki nyuma. Mwaka 2023 alitoa albamu ya Rockstar akishirikiana na majina makubwa kama Paul McCartney, Elton John na Miley Cyrus, ikiwa ni uthibitisho kwamba baada ya miongo kadhaa Dolly bado alikuwa na uwezo wa kuvuka vizazi na aina mbalimbali za muziki. Sasa baada ya miaka 80 sauti ya Dolly Parton imetulia, lakini nyimbo zake hazijatulia. Jolene, I Will Always Love You, 9 to 5, Coats of Many Colors na Island in the Streams bado zinaendelea kuimbwa na vizazi ambavyo huenda havikuwahi hata kumwona Dolly akitumbuiza jukwaani. Kutoka kwenye nyumba ndogo ya familia maskini huko Tennessee hadi kufikia hatua ambayo Marekani imeshusha bendera zake kumwenzi, maisha ya Dolly Parton yanaonyesha kwamba wakati mwingine ukubwa wa mtu hauamuliwi na mazingira aliyokulia, bali kile anachokifanya na kile alichopewa. Alikuwa na sauti akafanya iwe mziki, alikuwa na maisha magumu akayafanya kuwa hadithi, akapata mafanikio akayatumia kuwafikia wengine. Na pengine hapo ndipo urithi wake mkubwa ulipo, si katika nyimbo pekee, bali katika ukweli kwamba alitoka mbali sana, lakini hakuwahi kusahau alikotoka. Msichana aliyekuwa na gitaa mikononi na ndoto moyoni ameondoka duniani akiwa ameacha historia ambayo muziki wa Marekani hautausahau kamwe. Pumzika kwa amani, Dolly Parton. Mwandaji na msimulizi wako ni mimi Consolata Chaliga wa Ayo TV.